Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu Sheikh wa mkoa Alhaj Rajab Mustafa, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo hapa, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, Alhaj Said Mabie, naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na wenye ulemavu, Sheikh Abdul Aziz Othman, Hajat Riziki Lulida, Mwalimu Isa Omar Kambi, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma, wageni waalikwa, viongozi mlio wa dini mbalimbali mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha asubuhi hii ya leo kufika katika ukumbi huu tukiwa tuna afya na siha njema kwa jambo kubwa la heri. Lakini pia nichukue nafasi hii adhimu kumpongeza Bi Hajat wetu Bi Riziki Lulida kipekee kabisa kwa kuanzisha jambo hili kubwa sana kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nampongeza sana. Lakini tutambue na tuendelee kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa sana anayoyaonyesha kwenye kundi hili la watu wenye uhitaji maalum, la watu wenye ulemavu. Sisi sote ni mashahidi, tutakumbuka katika makundi ya mwanzo kabisa ambayo yametambuliwa na hata kukaribishwa kwenda Ikulu ilikuwa ni pamoja na kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niendelee kutumia nafasi hii kutambua jitihada lakini na ushirikiano na mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais kwa kundi hili la watu wenye mahitaji maalum. Ndugu zangu Waislamu, nikirudi kwenye sababu kuu ambayo imetupelekea leo tuwe katika ukumbi huu, ambayo ni uzinduzi unaofanywa na Bi Hajat Riziki Lulida kwa ajili ya kuanzisha mashindano ya kuhifadhi Quran kwa watu wenye ulemavu. Sasa jambo hili ni kubwa sana na kimsingi halijawahi kufanyika sehemu yoyote katika taifa hili. Ni kwa mara ya kwanza Bi Hajat Riziki Lulida amewaza akashirikisha mawazo yake kwa wengine na Mwenyezi Mungu akalipokea jambo hili. Ndio maana leo hii tupo mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya ya kipekee kabisa ya uhifadhi wa Quran kwa watu wenye ulemavu. Nakupongeza sana Bi Riziki, Bi Lulida, Bi Hajat Lulida, jambo hili ni kubwa na wewe kwa kweli ni mfano. Wote ambao tunamfahamu Bi Riziki Lulida, Bi Hajat, wote tunafahamu ni kwa namna gani ni mtu mwema. Sio vile kuzungumza tu kwa sababu yeye mwenyewe yupo, lakini ndio uhalisia uliopo. Hata kwa maneno ambayo ametangulia kuyazungumza shehe wetu wa mkoa Alhaj Rajab Mustafa, inadhihirisha ni kwa kiasi gani Bi Riziki anawafikiria watu wengine, sio tu watu wa makundi maalum kwa maana ya watu wenye ulemavu, lakini hata kutenda wema kwa watu wote. Kwa hiyo mara nyingi kweli na mimi nikiri, amekuwa ni mfano kwetu na sisi tutaendelea kujifunza kutoka kwake. Amekuwa ni mlezi, anatulea sisi katika imani ya dini ya Kiislamu, anatufundisha jinsi ya kuwa watu wema, wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wenye kutenda wema katika jamii. Kwa hiyo ni jambo kubwa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, Na hizi kazi unazozifanya za kugusa jamii, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na ziweze kuwa na mafanikio makubwa. Ndugu wageni waalikwa, kwa ndugu zetu wenye ulemavu, naomba tujivunie kupata jambo hili la kipekee kabisa. Tujivunie kwamba tuna mashindano yetu sasa yanazinduliwa ya uhifadhi wa Qur'an kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Jambo hili ni la mara ya kwanza, kwa hiyo tujiandae. Wale ambao bado hatuna uhifadhi mzuri, sasa ndio tuanze kasi, ili wakati sasa utakapofika tuwe tuna uwezo na vigezo vya kuweza kushiriki katika mashindano haya ya uhifadhi wa Qur'an kwa watu wenye mahitaji maalum. Ndugu waalikwa, naomba tuendelee kusambaza taarifa kwa watu wengine wengi kuhusiana na jambo hili, na kwamba mnamo mwezi wa 8 insha Allah mwaka huu 2024 tutakuwa na mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'an kwa watu wenye ulemavu ambayo yanatarajia kufanyika Dar es Salaam. Sasa wakati Alhaj Rajab Mustafa anazungumza, ameongea kwa kirefu kuelezea sifa za mkoa wa Dodoma na kumuomba Hajat Bi Riziki Lulida kwamba aweze kufanya tafakuri ya kuona kama yale aliyokuwa ameyakusudia ya kwamba mashindano haya yafanyike Dar es Salaam. Sasa kwa sababu Dodoma ndio mji mkuu na ndio unapanuka na una sifa alizozizungumza, sasa eneo hili namwachia Bi Riziki Lulida mwenyewe alipokee na alichakate na azingatie yale ambayo Alhaj Rajab Mustafa ameshauri. Kwa hiyo nadhani hilo lipo kwenye meza yake Bi Hajat Lulida, lakini awali yalikuwa yamekubalika kwamba yatafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito kwa jamii kutowaficha watu wenye ulemavu, waweze kuwaacha na kuwapa fursa ya kuwapeleka shule. Watu wenye ulemavu wana haki kama binadamu wengine wowote. Kwa hiyo tuseme mathalan mtoto mwenye ulemavu asifichwe, lakini apewe fursa sawa na watoto wengine kwa maana ya kupata elimu. Sasa elimu hapa ipo, kuna elimu za aina mbili, elimu akhira lakini na elimu dunia. Kwa hiyo zote mbili kuna umuhimu mkubwa. Kwa upande wa serikali tayari tunaona serikali inatenga, kuna shule maalum, shule jumuishi zipo ambazo zinatoa elimu na zina vifaa na walimu kwa ajili ya kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata afua stahiki. Lakini sasa sisi sasa Waislamu na sisi tuna wajibu katika elimu akhira, katika elimu ya dini, tutengeneze mazingira wezeshi kwa kushirikiana kuhakikisha watu wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu wanapata elimu akhira katika mazingira ambayo yatakuwa wezeshi kwa hali walizokuwa nazo, kama vile inavyofanyika kwenye elimu dunia. Serikali imefanya kwa upande wake. Sasa kwenye dini ya Kiislamu sisi waumini tuna wajibu wa kutengeneza mazingira hayo ili watoto wetu wenye ulemavu na wenyewe waweze kupata haki yao ya msingi ya kuelimika katika misingi ya dini. Kwa hiyo ndugu wageni waalikwa, nafahamu kwamba mashindano haya yatafungua fursa nyingi sana. Kutakuwa na fursa kwanza ya kusambaza dini ya Kiislamu. Yaani Mashindano haya peke yake tu tayari ni namna ya kuisambaza dini ya Kiislamu, kwa sababu wapo watakaojifunza, watakaojijengea uwezo ili waingie kwenye mashindano, lakini wapo watakaofuatilia na wenyewe wawe wanafahamu. Kwa hiyo inakuwa ni namna nzuri pia ya kuendelea kusambaza elimu ya dini ya Kiislamu. Lakini pia itakuwa ni fursa, mashindano haya ni fursa ya kuunganisha watu. Mathalan, leo hii tupo katika chumba hichi, pengine wengi inaweza ikawa ni mara yetu ya mwanzo tunakutana, lakini ndio sehemu ya kuanzia ya kufahamiana, maana sisi sote kwa mujibu wa maelekezo ya dini yetu ya Kiislamu, sisi wote ni ndugu. Uwe unatokea nchi yoyote, unatokea mkoa wowote, ukikutana tu na mwenzako katika imani, basi ninyi tayari Mwenyezi Mungu amewaunganisha ni ndugu. Kwa hiyo kupitia mashindano haya udugu utaendelea kuongezeka, kila mtu atapata mtandao mkubwa zaidi wa ndugu yake kutoka maeneo mengine. Lakini fursa nyingine kupitia mashindano haya tayari tutapata watu watazawadiwa, wale washindi watapewa zawadi. Itakuwa ni fursa na kwa wao kiuchumi, kwamba mtu atakapokuwa amejipatia ushindi, basi anaweza akaondoka na chochote kikamsaidia hata kuanzisha shughuli zake nyingine za kiuchumi. Lakini itajenga fursa kwa maana ya walimu wa kufundisha Quran kwa watu wenye uhitaji maalum, yenyewe hapo tayari ni fursa. Lakini pia inaweza ikawa ni kazi, kwa maana sasa kama mwalimu ile kwake ni kazi tayari ya kutoa mafunzo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo zipo fursa nyingi sana ambazo zinatokana na jambo hili la kipekee kabisa ambalo limeanzishwa na Bi Hajat Riziki Lulida. Mimi naomba niseme nashukuru sana kwa kupewa fursa hii adhimu kabisa ya kushiriki katika jambo la Mwenyezi Mungu kama hili. Kwangu mimi ni baraka kubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu kama vile mlezi wangu Bi Hajat Riziki Lulida anavonilea, anavoniasa, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, lakini pia kwa kurejea hotuba ya Alhaj Rajab Mustafa, namuomba Mwenyezi Mungu anitengenezee sifa kama zile alizokuwa anazo mlezi wangu Bi Hajat Riziki Lulida, anayopigania Uislamu, anaoshiriki katika mambo yote ya heri hapa duniani. Namuomba Mwenyezi Mungu basi anitie na mimi katika kundi la watu hao, ili kwa pamoja tuweze kushiriki katika mema haya ambayo tunaona yakifanyika katika jamii. Lakini waombee ninyi wote ndugu zangu hapa, Mwenyezi Mungu aendelee kututia imani, atuondoshee mabalaa, atujalie tuwe watu wema kwa watu wote bila ubaguzi. Mwenyezi Mungu atuongoze, aijalie na nchi yetu na viongozi wetu wote, atujalie nchi yetu, atuepushie mabalaa yote, atuunganishe na atufanyikishie jambo letu hili ambalo tunakusudia. Kwa hiyo naunga mkono jitihada hizi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naahidi kushirikiana nanyi kwa ukaribu zaidi, mkono kwa mkono, kwa hali na mali, kufanikisha dhamira iliyokusudiwa katika tukio hili na katika jambo hili. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yako nzuri ambayo imeeleweka, lakini ukiwa unaendelea kutoa hotuba yako nikakumbuka Mheshimiwa Lucy Mayenga hatujatambua uwepo wake, nikakumbuka Mheshimiwa Zulfa Maka Omar naye tulikuwa hatujatambua uwepo wake, mtatuia radhi kwa hayo. Lakini nipende kuwashukuru vyombo vya habari kwa ujumla wake Lakini zaidi Saimu Gwao TV kutoka Dar es Salaam kuanzia mwanzo wa harakati hizi, mwandishi maalum wa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, mwandishi wake Mkusa International alikuwa yuko live kwa matukio haya yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwandishi maalum kutoka MOM tuko naye hapa, tunakushukuruni sana. Sasa ni tukio rasmi la kuzindua mashindano haya ambalo atalifanya mheshimiwa mgeni rasmi. Nimuombe kijana Juma Saidi Nyamwena, tafadhali nikuombe uje hapa uweze kumkabidhi msahafu mheshimiwa mgeni rasmi kama ishara ya kuzindua mashindano haya, msahafu ambao mheshimiwa atachukua mkasi, atakata utepe baada ya kukabidhiwa kama ishara rasmi ya kuzindua mashindano haya. Sogea uweze kukabidhi msahafu huo kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Naam, takbir, takbir, takbir! Mashallah, takbir, mashallah. Huu ndo uzinduzi wetu tuliopanga kwa leo, na mheshimiwa amezindua. Jambo hili limefanywa na kina mama, mratibu mkuu mwanamama, aliyezindua mwanamama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pia naye ni mwanamama. Allahu Akbar. Kuna watu washaanza kutafuta na mshindi, wanasema na mshindi atakuwa mwanamama. Mashindano bado hayajafanyika. Nikushukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi na kijana Juma Said, tunakushukuru sana pia kwa kuweza kuukabidhi msahafu huo. Nimuombe sasa Mheshimiwa Hajat Riziki Lulida kwa tamko la shukurani. Karibu sana mama.
Kwanza niwashukuru sana, lakini mtaniwia radhi dakika mbili tu, naomba nitoe nimwombe Rehema Nyange naye kidogo, kwa vile huyu mimi ndio amenikaribisha Dodoma na ndio amenikaribisha na ndugu zangu Waislamu wa Dodoma, atoe neno moja tu afu baadaye namalizia. Nakupa dakika mbili, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa aujaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan mubaraa min ashaka wa tuhma. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumidin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma si mwingine ni kipenzi chetu Nabii Muhammadin. Ndugu zangu, nimehemewa, sijui nianzie wapi kusema kwa furaha nilionayo kwa uzinduzi wa mashindano na usomaji wa Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nawashukuruni nyote mliokusanyika kuhudhuria hafla hii tukufu. Mimi ni mwanafunzi wa mwalimu ama kiongozi na shehe Abdul Aziz Isa Ibn Uthman Dibo, ambaye ameleleka katika kitongoji cha Kidongo Cheusi. Hivi sasa ni mji wa kheri. Karibuni Dodoma, karibuni Kidongo Cheusi.
Sina nafasi kubwa ya kuongea mbele ya viongozi wangu wa dini kwa sababu mimi ni mwanafunzi. Nawashukuruni nyote kwa kuhudhuria ghafla hii. Ashkurukum ala thatizi jamii fi taalumi alilmi wa ukaddimuhum ama wa awwaluhum asheikh alfadilat alhabib Abdulaziz Isa tatarara min qaryati Kidongo Cheus alana madinatul khair wa ila huna intahaitu wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Niwashukuru tena na tena Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameichukua shughuli yetu mpaka tulipofikia hapa. Sina cha kusema zaidi ya Mwenyezi Mungu awalipe kiliko na kheri na nyie, na Mwenyezi Mungu awafutie madhambi yenu, tuwe katika kundi la kwanza kuingia katika pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuwe viongozi wa kwenda kuwasemea wenzetu ambao tunahitaji kuwabadilisha. Mwenyezi Mungu atujalie hao watoto ambao wanataka kwenda wanaharibika katika maadili, basi sisi tuwe viongozi wa kuwakemea hayo maadili mabovu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, sina cha kusema zaidi ya kusema alhamdulillah. Lakini mimi sina mengi ya kusema, ninataka nizungumzie ombi la shehe wetu Shehe Rajab, shehe wa mkoa wa mashindano haya. Inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tuyafanyie wapi? Dodoma. Tulikuwa na kamati tulishakaa, na mimi nakwenda kuiomba kamati kwa idhini ya kamati, wakiridhia mara moja nakuja kupa taarifa ili angalau nimeshayapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi, ili nikisha kupa jibu itakuwa jibu sahihi sana. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah, baada ya tamko hilo la shukurani, niseme kwamba leo ni siku ya Ijumaa, kuna ibada ya swala ya Ijumaa na mashehe wetu tuko nao hapa wana harakati nyingi, lakini tukio hili lilikuwa liko live kupitia mwandishi maalum wa Mufti, na tuna blogs mbalimbali hapa, tuna television mbalimbali, ITV, television nyingi tu ziko hapa. Tarajieni baada ya swala ya Ijumaa kuanza kuona mji wa Dodoma na Tanzania umechangamka kwenye mitandao kuyashuhudia haya ambayo yalikuwepo hapa. Lakini pia vile vile nikiwa kama mfanyakazi wa Azam TV, Mheshimiwa Riziki Lulida, tarajia mashindano aidha yafanyike Dodoma, aidha yafanyike Dar es Salaam, tarajia kwamba yatakuwa live kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel ya ZBC2. Taratibu tu zitafuatwa. Bosi wetu Sheikh Said Salim Bakhresa ni mwepesi katika mambo ya kheri. Tunashuhudia tarawehe zikifanyika Dar es Salaam, mashindano mengine yakifanyika Dar es Salaam, yote live. Ulipaji wa live, kulipia live ni gharama kubwa sana, lakini tarajia kutakuwa kuna wepesi sana wa kuweza kufanyika harakati hizo. Baada ya haya niseme tu kwamba sasa nikuombe Mheshimiwa Riziki Lulida uweze kuukabidhi huu msaafu kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii ni zawadi yake ya kuondoka nayo nyumbani kama ishara tosha. Msahafu huu nilipohudhuria uzinduzi mimi ndo nilifungua. Hatuna kidogo cha kukupa, lakini tumeona kikubwa kuliko vyote ni hiki na tumeona tuweze kukukabidhi. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kupokea. Takbir. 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 Inshallah, shukran. Baada ya hapa ni kuombe ana neno dogo. Amehemewa mheshimiwa, atasema yote leo. Karibu.
Tanisamehe sana. Kwanza nitoe shukurani kubwa za dhati kwa Salma Mchaku. Huyu dada ndio ameniunganisha na kuiweka kamati tendaji hapa Dodoma. Naomba Salma Mchaku apunge mkono popote alipo. Lakini vile vile nimshukuru Sheikh Isa Omar Kambi. Huyu ni mkuu wa kitengo cha elimu jumuishi ambayo wanajumuika watu wazima na watu wenye ulemavu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu sina cha kukulipa, Mwenyezi Mungu atakupa jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako na uzidi kutupambania katika masuala ya kuongoza katika kundi maalum la watu wenye ulemavu wazidi kupata elimu. Mwenyezi Mungu sina cha kusema, na watu wangu wote ambao Kina Michael Salali aliko popote, Michael Salali simama watu wakuone. Michael. Huyu ni kijana wangu ambaye yeye ana kundi maalum la watu wenye ulemavu ambao ni wa ngozi, lakini vile vile nina watu waandishi wa habari ambao wameniunga mkono kutoka Dar es Salaam, akiwemo Bwana Saimu Gwao pamoja na Alhaji mwenyewe. Nasema Mwenyezi Mungu abariki zaidi. Sina cha kusema, nimeemewa, hata cha kuongea sina, maana hata natamani hata kulia, lakini Mwenyezi Mungu azidi kunizidishia na atupe kheri wote wote. Mwenyezi Mungu tunyoshe mikono juu hapa katika siku ya leo Ijumaa, dua zetu hii azipokee, ziwe dua zenye kheri, atupe afya njema, atuondolee maradhi, amwepushe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kufanya kazi vizuri, nchi yetu iendelee katika amani na utulivu, na wabunge wote waliokuja hapa Mwenyezi Mungu awabariki. Lusimayenga wanangu, niko na hapa kina Zulfa hawa, kuna Tunza Malapa na maukti wote waliokuja hapa, Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuongoze katika heri. Nisimsahau mtani wangu Bwana Saidi Kabendi, Mwenyezi Mungu akubariki sana, umefanya kazi mzuri sana ya kusimama na sisi, na Mwenyezi Mungu sina cha kuwapa zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, dua inabaki hii au nyinyi ndio wenye fatwa? Basi tunaomba maelekezo inshallah. Mkurugenzi wa dawa, dua ya kufunga tafadhali, usogee hapa kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghithaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika siku hii tukufu, siku ambayo kuna saa ya kujibiwa, twataraji ya Rabbi na sisi tujibiwe katika saa hii. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe madhambi yetu, utuondolee matatizo tulionayo katika afya zetu na katika familia yetu, katika familia zetu na katika nchi yetu kwa ujumla. Ya Rabbi, umpe afya njema rais wetu wa nchi hii Mama Samia Suluhu. Pia uwape afya njema wote wanaoandamana naye katika kuendesha nchi yetu hii. Lakini ya Rabbi, tunakuomba umtengezee afya njema mama yetu huyu Bi Riziki Lulida kwa jambo hili kubwa ambalo ameliandaa. Mtengenezee afya yake yeye na familia yake, mpe ulinzi yeye na familia yake, mpe maono makubwa aendelee kushikamana na jambo hili, na wengine wote ya Rabbi warahisishie katika kuungana naye katika jambo hili. Tunakuomba ya Rabbi utupe afya sote tuliohudhuria katika jambo hili, utupe mapatano kati yetu, utupe utulivu katika nchi yetu, utupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi tunakuomba ututengenezee mambo yetu. Ya Rabbi tunakuomba ututengenezee mambo yetu. Ya Rabbi tunakuomba ututengenezee mambo yetu. Kila yaliyo mazito yafanye yawe mepesi, yaliyo magumu ya Rabbi yafanye yawe mepesi. Ya Rabbi tunakuomba kila asiye na riziki mpe riziki, kila aliye na maradhi muondoshee maradhi, na kila mwenye matatizo ya kifamilia mtengezee familia yake, kwa uwezo wako na kwa baraka yako ya Rabbal Alamin, na kwa cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukubalie birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.